Katika episode hii ya pili tutaenda kuangalia kuhusu File Explorer ambayo nikwambie ni hii hapa sehemu ambapo utakuta mafaili yetu yote na dokumenti zetu zote. Hii ni kama library. Sasa kuna namna mbalimbali za kuweza kuifungua. Unaweza kubonyeza tu mara moja hapo ikafunguka, au ukaenda hapa chini ukasearch File Explorer na ukaenda kuibonyeza ikafunguka. Lakini nitaenda kufundisha shortcut katika keyboard. Shortcut ni kama njia rahisi ya kufungua vitu kutumia hizi kubonyeza keys, combination ya keys mbalimbali. Sasa utabonyeza Windows plus E na itafunguka kama hivi. Sasa ya Windows 11 itakuwa look yake tofauti kidogo sana na hii, lakini vyote vina mpangilio huu huu, ambapo huku kushoto kuna zile quick access ambapo vitu ambavyo unaweza kubonyeza hapo ukaenda moja kwa moja haraka haraka, yani zile sehemu ambazo ni za muhimu na unahitaji kujump there kwa haraka. Lakini hapa juu ipo hivi, kuna hichi kinachoonyesha address uliopo, ni kama unapokuwa katika web browser pale inapoonyesha address ya website mbalimbali ndio ipo hapa. Lakini hapa kuna kusearch. Sasa ukiangalia hii File Explorer ione kama ramani ya nyumba fulani au ni ile layout ya vitu fulani. Tukienda hapo kwenye this PC ambapo ndio sehemu nzuri ya kustart kwa sababu inaonyesha vitu vingi ulivyo navyo. Hivi unavyoona hapo 1, 2, 3, 4 na hichi hapa ya 5, hizi ni drives ambazo zipo. Kwa mfano nilikuwa nimeconnect labda USB flash katika PC yangu, itaonekana sehemu hii hapa. Labda nilikuwa nimeconnect simu ya mtu katika PC yangu, itaonekana hapa kama hivi vinavyoonekana hivi. Umeona? Sasa hizi mimi napenda kuzitem kama vyumba mbalimbali, na nitakuonesha ni hivyo vi organize kutoka kwenye cha kwanza, cha pili, cha tatu hadi cha nne. Kwenye media hapa nikienda kubonyeza mara mbili nikafungua, kama unavyoona nimeweza kuweka movies, nikaweka kuweka vitu vingine, kuna music, picture na video. Lakini nikirudi hapa juu, kubonyeza mshale hapa ni kurudi, unaweza kubonyeza hii hapa sehemu nyingine nimeweka data na files mbalimbali, na ukitaka kurudi unaweza kubonyeza backspace key au ukabonyeza tena pale juu. Ukibonyeza tena kwenye application kuna programs mbalimbali, files ambazo nimeziweka huku. Sasa sio katika kila PC vitakuwepo 4, kuna PC zingine zinaweza kuwepo 2 tu ambazo ni C na D, kuna zingine inaweza ikawepo moja tu. Lakini kumbuka kwamba hizi zote nne hizi unaweza ukaziongeza, unaweza uka plus na pia ukazipunguza, ni kutokana na wewe unavyotaka. Sasa hiyo ni formula ya siku nyingine, na katika video zijazo tutaenda kuona sasa namna ya kuongeza drive na kupunguza drive. Sasa naomba niingie kwenye hii hapa C, ambao kama unavyoona kuna hichi ki Windows hapa, kumaanisha kwamba ile system yote ya Windows, hizi program zote zinazokufanya wewe mpaka unaweza kuinteract na hii Windows, kufungua files na vitu vingine, vyote vinakaa ndani ya hii Windows hapa. Na nikifungua inazo files kama hivi. Kwa hiyo sasa ukiangalia ni hichi hapa ni kama nyumba au chumba ambacho ukifungua kina vyumba vyake ndani ambavyo kwa jina jingine ndio vinaitwa files. Ukifungua tena files inakuwa na files zake ndani. Kwa hiyo ukifungua unaweza kuwa na file na file na file mpaka zile ya mwisho kabisa. Mfano nikifungua tena hii desktop hapa ndo nakuta na file, nikifungua folder, nikifungua tena ndani ndo naweza kukuta file. Hapa juu kama nilivyokuambia kwenye address bar, ninapobonyeza hapa ukiangalia inaonyesha address yangu yote nilipo. Nipo kwenye file na nikibonyeza hapa itaonyesha nipo kwenye C, kisha users, kisha Jackson ambayo ni user mimi, kisha desktop, kisha new. Kwa hiyo sasa mfano labda nikitaka kurudi nyuma naweza nikabonyeza hata hapa, nikabonyeza tu hii hapa desktop ikarudi, nikabonyeza hapa local PC, nikabonyeza this PC na ikarudi hapa. Kwa hiyo ni vyumba, hizi drives zinakuwa kama nyumba au apartment, na ukifungua hizi folders zinakuwa kama vyumba, na unapofungua ndani yake utakutana na vitu mbalimbali ambazo zingine ni files. Kwa hiyo kuna folders, lakini hizi hapa ni files. So nitarudi hapa. Sasa kama unavyoona huwa tunazipanga katika structure.
Sio vizuri vitu kuviweka katika C drive. Kwa sababu gani? C drive inakuwa inatunza zile Windows programs, na hii C drive inavyojaa Windows yako, hata kama hizi drive zingine zilikuwa ziko empty, utaiona Windows yako iko slow sana, kwa sababu hii drive inahitaji nafasi ya kupumua na zile programu ambazo zina run huku ndani ziweze kupumua. Kwa mfano ukiingia kwenye hii Windows hapa, ni zile program zote ambazo ziko hapa. Mfano kuna hii hapa program ya Cursor kwamba inafanya kazi, inahusika na vitu vyote vya Cursor kama hivi unavyoona. Sasa hivi vyote vitu vinahitaji nafasi ya kupumua. Sasa unapovikosesha nafasi ya kupumua, ukiijaza hichi chumba ambacho ni C drive, inakuwa ni changamoto. Sasa unaweza ukauliza, nawezaje kujaza? Mfano ukiwa umeweka vitu hapa katika desktop, nikifungua hapa, na nitafungua tena, nitafungua hii, nitaenda kwenye users, nitaenda kwenye Jackson hii hapa. Ukiangalia hapa kuna desktop ambayo sasa ngoja niweke pembeni. Ukiangalia hapa, hii hapa ni File Explorer na hii hapa ni ile desktop. Na ukiangalia hapa kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6 ambapo kuna hivi hapa na hizi hapa ni zile system zingine ambazo zipo. Na mfano nime right click hapo nikaweka new, nikabonyeza folder zingine ambapo nikaweka new folder. Ukiangalia new folder pia imeapia hapa. Kwa hiyo hii desktop ni na yenyewe ipo ni kama file, umeona, ambapo sasa ilipo ndani ya PC yako, ndani ya drive C, ambao sasa ili file yenyewe unaweza ka display vitu hapo katika icons, ambao pia huku ukaweza kuzi access. Sasa unapoweka vitu kwa mfano kama movie katika desktop, maana yake ni kwamba katika PC yako umeviweka katika C drive kama hii hapo unavyoona ni local C. Na hii local C tunakumbuka kwamba ikijaa inakuja kupunguza. So ni vizuri kwamba ukafungua drive zingine, mfano kama hii hapa D mimi niliyofungua, unaweza right click hapo ukabonyeza new, kisha ukabonyeza folder, ukaandika labda movies, ambao sasa ndani yake ukaweka movies, au lakini pia ndani tena unaweza ukatengeneza folders zingine, right click ukaweka new, ukaandika labda animations, ambao ndani yake ukaweka animation yako, au pia hata tunaweza ka right click tu tukaweka faili lolote lile huko ndani. Umeona? So ukiangalia ile process unavyoiweka sasa, kuliko kujaza vitu huku hivi, unakuwa umevijaza huku. Kitu kimoja nilikuwa nataka niwaoneshe kabla tujaenda kwenye vitu vingine. Ukiangalia mfano hizi hapa kwenye quick access hapa, mfano vitu ambavyo huwa napenda kubadilisha katika PC yangu, mfano kwenye downloads hapa, hii folder downloads, huwa sasa nikianza ku right click na kuifungua ni kusudi nisiweze kujaza vitu katika C, kwa sababu unapo download vitu na yenyewe ukidownload vitu kitu chochote ndani ya PC yako kitakuja ndani ya C, kwa sababu hii download folder lipo ndani ya C, na karibia hizi folder zote hapa zipo ndani ya C. Na nitaenda kufungua hii nikuoneshe. Ukifungua kwenye hiyo C ukaenda kwenye users ambao ni watumiaji, kisha ukaenda ukachagua ile ambayo utakuwa nayo. Unapokuwa na users mbalimbali wanashare one PC, unaweza ukawatengenezea wakawa na password za tofauti na wanaingia kitofauti. Sasa nikifungua hivyo kama unavyoona hapa kuna desktop, kuna contact, lakini pia downloads unaweza ukaikuta hapa. Mimi nilikuwa nimeshaihamisha, lakini pia downloads unaweza ukaikuta hapa. So kama unavyoona kuna vitu kama hivi hapa, kama hii hapa, ngoja ni right click kisha niende kwenye properties. Properties maana yake nini? Inakuonesha configuration na sifa zake za hii. Sasa kama unavyoona hii hapa kwamba ipo kwenye C users Jackson, ipo katika folder la Jackson. Maana yake ni kwamba unaposave vitu kama ni vizito na vikubwa vina GB 30, 34 na vitu vingine, zitakuja kujaza katika C. Kwa kitu ambacho unaenda kukifanya ni utaenda kubonyeza hichi kitu ambacho nakifanya kila nikiwa na PC mpya, labda kwa na PC, utaenda kwenye location au tulikuwa kwenye general, utaenda hapa juu kwenye location ambapo unaweza kubadilisha vitu kadha wa kadha. Ukiangalia hapa ni location, unaweza kubonyeza move, kisha baada ya kubonyeza move kitatokea hichi pop up hapa ki window ambacho kitakuambia sasa unataka upeleke hii nani yako wapi. Utabonyeza mfano labda kwenye this PC, Kisha ukaenda kwenye drive ile ambayo unataka, kama mfano labda ilikuwa ni D, uka right click hapa, ukaweka folder mpya, mfano objects, ukabonyeza select folder, na itakuuliza unataka kubadilisha kutoka kule kuja kwenye D 3D objects. Ukitaka utabonyeza okay, ambao sasa ukibonyeza apply, mfano hapa ukabonyeza yes, ukabonyeza okay. Ukija ukai right click tena ukaenda kwenye properties, utakuta nani location yake kama hapo unavyoona hapa, lakini pia hapa location yake imeweza kubadilika. So unapoenda kusave vitu vyako huku havitaenda kwenda kwenye C, vitaenda kwenye drive nyingine. So make sure kwamba C unaiacha ikiwa free kwa kuviondoa vitu vyako huku kuvipeleka kwenye ile nyingine. So hii sehemu ambayo ni very sensitive kuigusa, hii hapa ni chumba ambacho uko free wewe kutengeneza, kuna kuvihamisha na vitu vingine, na hivyo huku vitu vingine, vyumba vingine ni free pia na venyewe kuvihamishia vitu vyako. Okay, unapokuwa na file nyingi, kwa mfano nitaenda kufungua files nyingi kama hivi, kuna namna mbalimbali ya kuweza kuziview ili kusudi usiweze kupoteza. Na unapo right click hapo pembeni unaweza ukaenda kwenye view, ukaenda ukabadilisha pia view, labda unataka kuona vitu vikubwa na vitu vingine, ukataka uzisort labda kuanzia kwa by date, kwamba ianze ile ambayo ni ulizoziweka hivi karibuni hapa juu kama unavyoona hapa za tarehe 4 mwezi wa 14, na lakini ishio na zile ambazo ni za siku nyingi zilizopita, mfano kama hii hapa tarehe 10 mwezi wa 15 2024. So unaweza pia ukaenda hapo uka sort by names, by type, na hapo ni kwamba zinaanza folders, zinakuja files labda za access, zinakuja PDFs, zinakuja Excel, zinakuja Word na vitu vingine. Na kama unavyoona hapa juu, unaweza ukaenda kwenye kushare, labda ukashare vitu vyako kwa mtu mwingine, ukaenda hapo kwenye view, ukaenda kubadilisha faili yako inavyokaa kama list, kama labda content, kama ukakuonyesha titles, ya kuonyesha small icon, extra large icon, large icon kama hivi na medium. Kwa sasa ni kutokana sana wewe unavyotaka iwe. Na kitu cha mwisho ambacho nilipenda tuweze kukiona katika hii episode ni jambo la kusearch, kwamba unapoenda kubonyeza hapa juu unaweza ukasearch labda document yako, na unapoandika tu hapo ukabonyeza okay, itakuja kuonekana na faili yako itakuja kama hivyo. Na pia unaweza ukaandika chochote kile unachokitaka na ita search katika PC yako nzima na itakuletea vile mafaili na lile folders ambazo unataka. So hii ni overview ya File Explorer. Kama una maswali zaidi unaweza ukaacha comment hapo chini, lakini katika video zijazo tutaenda kuangalia vitu zaidi na vitu vingine, tutaenda kujifunza mambo mengine makubwa zaidi.